Kama mwezi moja imeisha, kuna jamaa alislapiwa pale kwa church ya Ng'ang'a, ati juu alikuwa amelala. Na huyo jamaa watu walijaribu kumwambia aitishe justice hiyo time, lakini yeye alienda kupatana na Ng'ang'a akasema wako poa. Lakini sasa amini usiamini, huyo bazenga saa hizi anakuja kusema ni aje mazee, mimi na struggle, nataka justice. Sasa huyu bazenga anaitwa Willy Mwangi na Willy Mwangi ni mkazi wa Dandora, na ile kitu inafanya akuje kuiseek, ile kitu inafanya akuje kuseek justice saa hizi ni kwa sababu anasema anafanyanga kazi ya kuuza kahawa na watermelon. Sasa mazee, hiyo kazi haifanyiki juu ati kila time akijaribu kuuzia msee Dandora watu wanamchekelea. Na watu wanamchekelea kwa nini? Watu wanamchekelea kwa sababu anasema ati alihongwa na Ng'ang'a ndio anyamaze. Unanipata? Willy Mwangi kwa story yake mazee anasema that Ng'ang'a alimfungia kwa church karibu wiki mzima akijaribingi kumconvince zile za we mzee mazee, si ukubali tu hii kesi ilikuwa like haikuanga ati ni big deal. So unacheki mpaka time yenye Willy Mwangi na Pastor Ng'ang'a walikuja kubonga, oh Willy mpaka ndiye alikuwa hapo akisema ati pastor, hata sio mara ya kwanza unaniweka bare, na mpaka ukitaka kuniweka bare ingine uniweke, ati kama mtu ako na mapepo zinafaa zitolewe, unacheki. So huyu bazenga Willy Mwangi yeye alikuwa ashasemanga that anaweza taka kukuwa an example kwa wale watu wenye wamewekwa mabari mapepo zikatoka, lakini saa hizi jo anataka compensation. So mi sijui nikiangalia vizuri ama nyi pia mkiangalia poa, huyu jamaa ile kitu inafanya aitishe compensation ama ndiyo justice, ni kwa sababu anasema ana struggle kufanya kazi na aelewi mbona Pastor Ng'ang'a amekafunga wakati yenye huu mwenyewe Willy Mwangi anaweza kuwa anateseka hii akiuzia watu kahawa na watermelon. So sijui mazee kama watu watajitokeza tena kusaidia huyu Willy Mwangi. Willy Mwangi mpaka George Kaluma MP alikuwa amemwambia ni aje twende tukasue huyu bazenga, na mpaka watu walikuwa na mrali zile za mazee Ng'ang'a anakuanga msee mpoa na ni msee wa jokes, lakini ikifika time kama ya kupiga msee bare uanga ni mbaya. So sijui mazee kama Willy Mwangi bado anaendaga hiyo church, kwanza leo ni Sunday, so sijui kama bado ako kwa hiyo church ama kama ako, kama anaweza lala juu anasema hiyo bare mazee nayo ili affect, unanipata? Lakini sasa hata akichanga compensation Ng'ang'a, hata zile time yenye alikuwa na mforce akumwacha hivyo. Willy Mwangi anasema ati alipatiwa suti alafu baada akapatiwa mpaka kiatu. Uanga ni mbaya. Hiyo bare ilikuwa ina msuti.